Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupatia nafasi nzuri tena kutufikisha masaa haya. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Tumekuwa na safari ndefu, lakini hatimaye siku ya leo tunahitaji tukupatie kitu fulani. Tuna tukio zuri ambalo liko mbele yetu. Hivyo tunapenda kuwakaribisha kila mmoja wetu atakayesikia taarifa hizi, usikose kuwepo. Ya mnamo tarehe 26 tunakwenda kufanya tukio zuri kabisa, tukio la uzinduzi wa albamu ya kwaya ya Eden ambayo ni albamu ya 5 miongoni mwa albamu ambazo wanazo. Albamu hii ina vitu vingi vizuri, tunakukaribisha sana uwepo. Tunao wanakwaya wengi ambao pia wanaweza akatuelezea ni kitu gani ambacho hasa ungependa kukifahamu ama ungependa kukifahamu kutoka kwao kulingana na tukio hili ambalo liko mbele yetu. Karibuni. Ya mbele yetu tunaye dada hapa, naye ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya ya Eden. Nadhani atatueleza zaidi anaitwa nani, anaimba sauti ya ngapi, lakini ni nini hasa anachokiona katika tukio ambalo litakwenda kufanyika tarehe 26. Karibu dada, jina lako unaitwa nani?
Asante sana. Jina langu naitwa Juliana Mnyaga, ni miongoni mwa waimbaji wa kwaya Eden na ninaimba sauti ya kwanza. Katika tukio hili ambalo litafanyika siku ya tarehe 26, tunatarajia liwe ni tukio la pekee sana.
Yeah.
Na tumealika watu wengi sana kutoka mkoa wa Dodoma, lakini pia nje ya mkoa.
Yeah, natumaini kwa kuwa kuna wageni wengi litakuwa ni tukio zuri sana. Unatarajia nini katika tukio hilo?
Yeah, kitu ambacho natarajia tufanye uzinduzi ambao utakuwa ni wa namna ya pekee, uzinduzi ambao utakuwa ni mkubwa. Sio tuishie tu katika uzinduzi, lakini lengo letu kubwa hasa ni Injili. Kwa hiyo tumelenga siku hiyo iwe ni siku ambayo watu watajifunza mengi zaidi kupitia kwaya Eden.
Ya, huyo ni Juliana, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza katika kwaya Eden ambayo itakwenda kuzinduliwa albamu yake siku ya tarehe 26. Naye ametueleza kama alivyotueleza, lakini pia tunao watu wengi ambao pia na wenyewe wanaweza wakatueleza mambo mengi zaidi kuhusiana na uzinduzi huu. Karibu tumsikize tena mtu mwingine ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na jambo hili. Huyu naye ana mambo kadhaa ya kutueleza. Hivi albamu yenu inakwenda kwa jina gani?
Albamu yetu inaenda kwa jina la Asante Bwana.
Unaweza kutupatia kitu kidogo ambacho kipo katika wimbo huo ili angalau jamani tuvutiwe na ni kitu gani tunaweza tukakisikia. Ukatupatia angalau wimbo ambao ukaimba kidogo juu ya wimbo wa Asante Bwana.
Nilipokuwa kwenye giza la dhambi, Yesu akaja kunitafuta mimi.
Bwana, tunashukuru sana. Hicho ni kitu kidogo sana kuhusiana na wimbo wa Asante. Nadhani tumemsikia. Lakini pia unaitwa nani?
Naitwa Dada Asnati Nyabana.
Yeah, ni miongoni mwa wanakwaya. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu katika kwaya yetu ni vijana tu ambao ndio wapo. Dada Asnati ni kijana, nadhani hujaolewa.
Yeah.
Ya, huyu hajaolewa, lakini pia jamani tunamshukuru Mungu kwaya yetu ina vijana wengi wengi ambao wameolewa ni wachache sana kama soa moja. Ya, pia tunaye mtu mwingine anaweza akatuelezea. Kanisa letu pia tuna viongozi wetu na wenyewe hatujawaacha nyuma, tunahitaji tusikie kitu fulani kutoka kwao katika uzinduzi huu utakaoenda kufanyika mnamo tarehe 26. Karibuni. Huyu ni miongoni mwa viongozi wa kwaya ya Eden. Ya, ni miongoni kwanza umependeza kaka. Mungu akubariki. Ni miongoni mwa viongozi. Lakini pia mimi natumaini wewe anakula lishe nzuri. Ili hali tunapambana na moduli lakini sijui, ila Mungu akubariki sana.
Amina.
Ya, wewe ni mdau wa kwaya ya Eden. Lakini natumaini unaipenda sana. Ni nini hasa unaweza ukazungumzia kuhusiana na kwaya hiyo pamoja na zinduzi na tukio ambalo litakwenda kufanyika mnamo tarehe 26?
Na miongoni mwa vitu ambavyo ninapenda niviseme na vitakuwepo katika, kwanza kwaya Eden ni kwaya kongwe.
Yeah.
Ni kwaya yenye historia katika chuo kikuu cha Dodoma. Ni kwaya kongwe pia katika kanisa la Adventista wa Sabato. Katika siku hiyo ya uzinduzi wa toleo namba 5 ambayo tunakwenda kwa jina la Asante Bwana, tutakuwa na watu wengi na watu wamealikwa. Kuna vikundi mbalimbali tumealika, kuna kwaya ya Sayuni kutoka kanisa la Udom East, kuna kwaya ya Calvary kutoka Udom East, lakini pia tuna kwaya ya Tumaini na watakuwepo. Lakini pamoja na hao tuna kwaya kubwa na kwaya kongwe kutoka katika mkoa wa Morogoro, ni kwaya ya vijana hiyo. Ni vijana kama sisi tulivyo vijana, wanaitwa Kihonda AY.
Subiri kidogo. Ya, hawa ni vijana wameona wawalike vijana wenzao. Unajua hizi interaction bwana zinaweza vitu fulani vikatokea. Anyway, tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu mnajifunza kitu fulani. Ehe.
Tumepanga kualika. Nadhani tukio hilo linakwenda kwa kauli mbiu moja kwamba tunamaliza uzoefu wa nguvu ya Mungu, lakini tunaenda katika uzoefu wa kazi ya Mungu.
Ya, ni uzoefu wa kazi ya Mungu.
Kwa hiyo ni wito wangu nawakaribisha watu mfike. Baada tu ya uzoefu wa nguvu ya Mungu tunaingia katika uzoefu wa kazi ya Mungu.
Hakika tutakwenda katika uzoefu wa kazi ya Mungu. Huyu ni Bwana Jacobo, ni miongoni mwa watu wakubwa sana katika kwaya ya Eden. Mungu akubariki sana Jacobo. Unafanya kazi nzuri na Mungu akakusaidia ukasonge mbele zaidi.
Amen.
Amina. Si Jacobo tu, pia tuna watu wengine wengi ambao wanaweza kuisapoti. Pia katika kwaya yetu ama katika kanisa letu tuna viongozi wa kanisa. Tunaye mzee wa kanisa. Huyu naye ni miongoni mwa, nadhani anaipenda, siwezi kujua, lakini natumaini anaipenda na natumaini atakuwepo katika tukio la tarehe 26. Hebu tumsikize naye anasema nini kuhusiana na kwaya hii. Karibu kiongozi.
Asante sana.
Karibu.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Kiukweli kuhusiana na tukio hili ni tukio moja ambalo ni tamu na lenye furaha ndani yake kwa sababu kwaya Eden imekuwepo hapa UDOM kwa siku nyingi. Toka sijafika hapa nilikuwa naisikia. Kwa hiyo nimekuwa navutiwa sana na uimbaji wa kwaya hii, lakini mimi binafsi nabarikiwa. Kwa hiyo katika tukio hilo napenda kualika watu wote na kuwakaribisha kwa ajili ya kubarikiwa, watu wa aina zote, haijalishi, kwa sababu unaposikiliza nyimbo kiukweli huwa zinaondoa hata matatizo ya kisaikolojia.
Yeah, zinakutoa mahali fulani, zinakupeleka mahali fulani.
Lakini pia zinakusogeza karibu na Bwana. Unajua Kuna wakati tunapitia matatizo, changamoto, lakini hizo zote kupitia nyimbo, unajua kwamba nyimbo zinasogeza watu mpaka anatoka katika msongo wa mawazo.
Amina sana.
Kwa hiyo sambamba na hilo, lakini pia ni sehemu ya Injili, tunabarikiwa. Unasikiliza wimbo na unajiuliza ngoja nimtafute Bwana kupitia hizi nyimbo.
Amina, amina. Mimi nataka nikuulize swali moja.
Yes.
Wewe ni kiongozi.
Naam.
Natumaini kuna wimbo mmoja unaopenda. Hivi unaupenda wimbo gani katika kwaya ya Eden?
Katika kwaya hii napenda sana wimbo wa ndoa.
Haleluya. Hivi umeoa kiongozi?
Bado.
Ya, unajua watu ambao hawajaoa mara nyingi wanafurahia vitu kama hivi. Natumaini siku moja kwenye ndoa yako inawezekana hata wanakwaya wa Eden wakakuimbia. Bwana akubariki.
Amina sana, na mimi nategemea sana Mungu anisaidie, anibariki kusudi ile tukio muhimu.
Ni muhimu sana.
Ya siku. Kwaya hii ya Eden taialika pia katika sherehe ya ndoa.
Amina. Hiyo ni kwaya ya Eden. Ni mnamo tarehe 26 katika viwanja vya Koedi Theater 3. Wapendwa, kama utasikia tangazo hili popote pale, tunakusihi ufike. Si ya kukosa. Katika vitu ambavyo umewahi kukosa, hili usitamani kulikosa wala kuhadisiwa na mwenzako. Tamani kufika ukashuhudie. Tutakuwa na vitu vingi, vijana wengi, kwaya nyingi ambazo zinatoka hapa hapa katika chuo cha Dodoma. Usikose. Lakini pia tuna watu ambao watatoka mikoa tofauti kama Morogoro na sehemu nyingine. Fika ili upate kujionea na ukapate kupata uzoefu wa kazi ya Mungu. Bwana wabariki na nazidi kuwakaribisha sana katika uzinduzi utakaofanyika mnamo tarehe 26.
Bwana na wabariki sana na karibuni sana. Bwana awe pamoja nanyi.
Amina.
Amina sana.
Ni mambo kadha wa kadha na ni watu ambao tumejaribu kuwahoji. Jamani, ninakushauri usitamani kukosa. Lakini pia kuna watu ambao watakuwa mbali, watatamani kufahamu ama kusikia ama kupata angalau album ambayo itatokea siku hiyo. Nikupatie namba kadhaa ambazo zitakusaidia kupata mawasiliano na viongozi na kupata album hiyo. Namba hiyo tunaye kiongozi wetu, unaweza ukaandika namba kama unasikiliza, ni 0754 26 46 33. Hiyo ni miongoni mwa viongozi, ukipiga utampata. Niwakaribishe sana na sitamani mtu akose, ninatamani kwa pamoja tushiriki kwa zaidi tukaifanye kazi ya Mungu. Asante.
Nilipokuwa kwenye giza la dhambi, Yesu akaja kunitafuta mimi, akanipa amani, furaha moyoni mwangu, ameniponya, niko huru. Nilipokuwa kwenye giza la dhambi, Yesu akaja kunitafuta mimi, akanipa amani, furaha moyoni mwangu, ameniponya, niko huru. Asante, asante, asante kwa kunikomboa. Nilikuwa kwenye giza la dhambi, kwa pendo lako umeniokoa. Nitaimba sifa zako, kwa pendo lako umeniokoa.
Nitaimba sifa zako. Asante, asante Bwana kwa kunikomboa. Nilikuwa kwenye giza la dhambi, kwa pendo lako umeniokoa. Nitaimba sifa zako, kwa pendo lako umeniokoa. Nitaimba sifa zako.
Tunawakaribisha wote katika uzoefu wa kazi ya Mungu. Usikose kuwepo pale.